Kuna mtu amepewa neema kubwa, kuna mwingine amepewa neema ya kati, kuna mtu amepewa neema katika uchungaji, kuna mtu amepewa neema capacity ya kuchunga watu wawili, na hata ufanyeje hauwezi kupanduka. Ni wawili, wakiongezeka wanne wanatoroka tena, wanabaki wawili, kwa sababu capacity yako ni wawili. Kuna mtu amepewa neema ya 30, anakaa miaka 3 na watu 30, hata umfanyie mkutano wataondoka wote, lakini 30 ipo, kwa sababu capacity yake, neema yake ni kuchunga 30. Huyo mtu hatuwezi kumzuia, hatuwezi kumchukia pia, kwa sababu capacity yake, neema yake ni watu 30. Usidharau mchungaji kwa sababu ana watu watano, ni neema ya kuchunga wale watano. Kuna mtu amepewa neema ya kuchunga watu 100, na hata mpatie 1000 wote wataondoka, watabaki 100, kwa sababu capacity yake, neema yake ni watu 100. Kuna mtu amepewa neema ya kuchunga watu 500, na hata mpatie watu 5000 wote wataondoka, watabaki 500, kwa sababu capacity yake ni watu wale 500. Kuna mtu amepewa neema ya maelfu, kuna mtu amepewa neema ya maelfu. Unaona tunatofautiana. Nikifanya mkutano pale nje unaweza kuja watu 5000, watu 2000, lakini kuna mtu akija tu Dar es Salaam afanye mkutano atajaza uwanja wa taifa mpaka kutakosa mahali watu kuingia. Sio kwa sababu yule yuko karibu sana na Mungu, sio kwa sababu yule ya kwamba Mungu anampenda kutuliko. Hapana, kinachotofautisha ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Na leo Bwana atakupatia neema ya kufanya mambo makubwa sana. Hey, sijui kama naongea na mtu hapa. Wenye kupiga makofi wapokee hiyo neema. Nasema pokea neema. Utapewa neema ya kufanya mambo makubwa. Haya, kama wazazi wako walipita hapa, unapopewa neema unasonga mipaka ya mbele. Come on, sema haleluya saba. Inua mikono, sema neema. Haleluya saba. Neema inatofautiana, sema amen. Salimia mtu mwambie neema inatofautiana. Geukia mtu mwambie tumeokoka wote, lakini neema inatofautiana. Waliopewa neema hata wakienda mahali pagumu, yani ugumu unayeyuka, panakuwa laini katika jina la Bwana majeshi. Na hiyo neema Bwana Yesu amenipatia, na hivyo nitakupatia hiyo neema siku ya leo. Pokea neema kubwa kubwa kwa jina la Yesu. Pokea neema kubwa kubwa kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema leo napokea neema kubwa kubwa ya kufanya makubwa kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini kupewa hiyo neema kubwa? Sauti pigie amen. Sema amen. Sema neema kubwa kubwa. Haleluya. Gonga mtu mwambie neema kubwa kubwa. Sema amen. Kwa hivyo kinachotofautisha ni neema. Kwa hivyo ukiona mchungaji kwa mtandao ana watu 50,000, usinidharau mimi nina 1000 na ukasema mimi sina upako. Upako uko pale pale, lakini neema zinatofautiana. Sema yeye. Ndio maana Biblia inasema mwingine alipewa moja, mwingine alipewa mbili, mwingine alipewa nne, mwingine tano, mwingine 10, sawa sawa na capacity, sawa sawa na uwezo wa neema iliyo ndani yao. Shangilia jina la Bwana. Haleluya. Wa 10 asidharau wa moja, wa moja asidharau wa pili, kwa sababu kila mtu ataulizwa sawa sawa na vile alivyopewa. Sema amen. Sema neema. Sema wengine wakapewa moja, wengine mbili. Na unajua wale wa moja ndio wanajidharau sana. Huyu aliyepewa moja hakufanyisha kazi. Sikia nikwambie, Mungu akikuita na hata uhubirie mtu mmoja, mhubirie kama unahubiri kesho, yaani kama unakufa kesho. Injili yako usimate Ujumbe ukisubiria watu 500, Yesu anakuja. Ukihubiria mtu mmoja, mhubirie kama watu 100. Sema amen. Usiseme na unajua kuna wahubiri wanahubiri sana, laiti wangekuwa wengi, yani hapa ningepasuka. Kama apasuki kwa mmoja, hawezi kupasuka kwa 10. Sema amen. Makofi ya juu kwa Bwana wa majeshi. Power of grace. Neema ndiyo inatutofautisha katika shamba la Mungu. Kuna watu wamepewa neema ya kufanya mikutano na kuna watu hawajapewa hiyo neema, hata akienda pale nje hawezi kupata mtu. Kuna watu wamepewa neema ya kufundisha, kuna watu wamepewa neema ya kuhubiri, kuna watu wamepewa neema ya kutabiri, kuna watu wamepewa neema ya utajiri, kwa sababu neema pia inatajirisha. Kuna watumishi wamepewa neema ya kumiliki mandege, magari, na hivyo hatuwezi sisi ambao hatujamiliki magari na mandege kuona kama hatujaitwa. Hapana, ni neema inashidiana. Ukielewa hivyo hautachukia mtu wala hautahubiri vibaya kuhusu mtu, kwa sababu utajua kwamba neema yangu ni gani. Sema amen. Geukia mtu mwambie, tambua kiwango chako alafu jielewe. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana huwa nashangaa mtu akisema mimi nikifungua kanisa pale wale wachungaji wengine wote wanafunga. Sio kweli, haiwezi kutokea, haiwezi, kwa sababu kila mtu ana wateja wake. Ndio maana unaona kuna mbaa nyingi, lakini kila mbaa ina wateja wake. Sema amen. Yaani hata mtu afungue hapa hawezi kunihangaisha mimi, kwa sababu nina kiwango changu. Sema amen. Na nina neema yangu mimi. Sema amen. Na neema yangu si neema yako. Sasa kile kitakusaidia ni kuitembelea neema yako. Sema amen. Okay. Sasa tusome, tuanze mstari ule wa kutusaidia. Kitabu cha Yohana 1:16 inasema, kwa maana katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema, kwa kuwa katika Torati ililetwe kwa mkono wa Musa, neema ya kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Unaweza kuona anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi zote tulipewa neema juu ya neema. Inua mkono sema neema juu ya neema. Ongea kwa sauti, sema sisi zote leo tunapewa neema juu ya neema. Sema neema juu ya neema iwe juu yangu. Sema amen. Ninatabiri na kutamka juu yako neema juu ya neema iwepo katika mwaka huu. Upokee neema juu ya neema katika jina la Bwana. Neema, neno neema linamaanisha upendeleo. Sema upendeleo. Neno neema linamaanisha upendeleo, maana yake kupendelewa kwa mtu asiyestahili. Kwa mfano, mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa kaafa, nilikuwa sifai, nilikuwa ni mtu ambaye wa kutukana, lakini kwa upendeleo wa kimungu nikaokolewa. Sikufanya chochote cha kusababisha mimi niokoke, ni neema tu iliyoniangukia. Maana yake upendeleo wa kimungu. Inua mkono nikwambie jambo, kuanzia sasa umependelewa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Ninasema utapendelewa kwa jina la Bwana. Popote utaenda utapendelewa. Jina lako litapendelewa. Bidhaa, biashara itapendelewa. Kazi yako itapendelewa. Wangapi wanahitaji kupendelewa mwaka huu? Pokea upendeleo. Pokea upendeleo. Pokea upendeleo. Naona wafanyabiashara wanapendelewa. Huyu wa kwanza hapa. Pokea upendeleo. Inua mikono, sema napokea upendeleo. Sema tena upendeleo. Haleluya. Mtaingia soko moja na watu, nguo ni zile zile, lakini za kwako zitapendelewa, utauza mapema. Maziwa ni yale yale, lakini ya kwako watu watainunua mapema. Chakula ni kile kile, lakini watu watakinunua.
Jina la Yesu. Sijui kama kuna watu wananielewa nyumba hii. Nasema upendelewe. Sema napokea upendeleo. Sema upendeleo. Mimi kuna mambo Mungu ananifanyianga. Si nimekuambia kwetu hakuna. Nimekuambia kwetu hakuna nini? Hakukuwa na baisikeli inaweza kuingia. By the way, hata baba yangu mzazi hajui kuendesha baisikeli. Hey. Hello. Hajui kuendesha nini? Baisikeli. Kwani kwa sababu mahali tuliozaliwa haparuhusu mpaka kuendesha nini? Baisikeli. Lakini mimi na sio mzaliwa wa kwanza nikapendelewa. Sema amen. Mimi ndio wa kwanza kwetu, nimepanda ndege sana kuliko wote. Hiyo inaitwa upendeleo katika jina la Yesu. Mimi ndio nimeingia mataifa mengi kuliko wote. Hiyo inaitwa upendeleo katika jina la Yesu. Na wewe ukapendelewe mwaka huu. Na wewe ukapendelewe mwaka huu. Sijaona watu wanaopendelewa mwaka huu. Wasichana wa RGC mpendelewe mwaka huu. Wamama mpendelewe mwaka huu. Wababa mpendelewe mwaka huu. Vijana wapendelewe mwaka huu. Na wewe upendelewe mwaka huu. Sema napendelewa, napendelewa. Salimia watu watano, mwambie upendelewe, upendelewe, upendelewe. Sema nitapendelewa. Hawa wamenielewa. Upendeleo mwanangu. Kila mahali unaenda unapendelewa. Hii inaitwa sadaka ya kupendelewa. Upendelewe katika jina la Yesu. Pita upendelewe kila mahali utaenda katika jina la Yesu. Wengine watakataliwa, lakini wewe utapendelewa. Wengine watanyimwa na kazi, lakini wewe utapendelewa. Wengine hawatakuwa na hela, lakini wewe utapendelewa. Shangilia jina la Yesu Kristo. Sema upendeleo. Upendeleo. Unapendelewa bila nini? Kustahili. Au ustahili kuolewa, lakini unapendelewa, unaolewa na mzungu. Si ndio jamani? Eh? Haleluya. Una hela lakini unakutanishwa na mtu mwenye hela. Unapendelewa mwanangu. Ndio maana neema inatutofautisha. Sema amen. Walio na neema hata kama hawana hela mfukoni, wanaanza kukaa kama wana hela. Unaona una hela lakini mtu anakukopa hela. Sio kwa sababu anakudharau, anaona umejaa hela. Neema inakufunika. Na neema ikufunike mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Hata kama mifukoni hakuna hela, neema ikufunike mwaka huu katika jina la Yesu. Na inua mkono wangu nasema neema ikufunike mwaka huu. Ninaona hii ya 2018 neema inakufunika. Wamama mmefunikwa na neema. Wafanyikazi mmefunikwa na neema. Wafanyabiashara mmefunikwa na neema. Wazee wa kanisa wanafunikwa na neema. Vijana wanafunikwa na neema. Nasema neema, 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 neema. Haleluya! Haleluya! Hauna hela ya kulipa nyumba lakini neema imekufunika. Hauna mavazi lakini neema imekufunika. Hauna kiwanja lakini neema imekufunika. Nasema neema itakufunika. Na neema itakufunika. Inua mikono, sema neema inifunike. Haleluya! Hii ni Januari. Neema ikufunike. Nasema neema ikufunike. Utaona mwezi wa pili kwa jina la Yesu. Utaona mwezi wa tatu kwa jina la Yesu. Utaingia mwezi wa nne Pasaka kwa jina la Yesu. Sema neema inifunike. Neema ni uwezo wa kiungu. Neema, unajua unapoenda kupanda ghorofa, unapoenda ukakuta ghorofa ina ghorofa 20, ndani ya ile ghorofa kuna njia mbili za kupita. Ili kufika ghorofa ya 20 kuna njia mbili za kupita. Njia ya kwanza ya kupita inaitwa kupanda ngazi. Unapanda stair, unapanda stair, unapanda stair. Kuna stair utaziona zimewekwa ya kwamba hiyo ni njia ya kupita, na ukisema napita hiyo njia hakuna mtu wa kukuuliza. Unapita hiyo njia, unapita hiyo njia. Ukifika ghorofa ya 20 unahema, umechoka, umechoka, umepanda 20, jasho linakukata. Lakini kuna njia ya pili inaitwa lift.
20 ndani ya dakika moja. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Sema hey. Sema hey. Geukia mtu mwambie hey hey. Geukia mtu mwambie ukiona uking'ang'ana inategemea njia uliyochagua. Kuna watu wako ndani ya wokovu wameshota. Wameshota. Wanasema jamani, shida nilionayo ni kwa sababu ya kuokoka, wameshota. Inategemea umechagua njia gani. Mwanangu, tuko huko huko tunakula kiko huko kila siku. Haleluya. Geukia mtu mwambie inategemea njia gani umeichagua kupita. Lift au stair. Hawa watu wawili watafika. Hawa watu wawili watafika juu, lakini kuna mmoja wao hatatoa jasho na amefika. Sema amen. Amefika kwa muda wa dakika chache, yuko juu, lakini kuna mwingine amefika kwa kusweti, kwa kulia, kwa kuhema, lakini amefika. Ukitembea bila neema utaingia mbinguni, na lakini utakuwa umechoka hoi. Lakini ukitembelea neema utaenda mbinguni, lakini gari unalo, ndege unayo, kila kitu unacho. Mkono hewani. Kwa hivyo ukiona mtu amechoka katika wokovu, inategemea ameichukuaje neema. Neema ni upendeleo wa kiungu. Neema ni nguvu inayotuwezesha. Neema ni msukumo wa kimungu unaotusukuma kuweza kufikia hatima zetu kwa haraka. Sema amen. Sema amen. Unaweza kuanza huduma ukiwa mwishoni, yaani ukaanza leo na ukawa na watu wengi. Kile kinatofautiana sio uchawi, ni neema. Neema. Sema amen. Sema amen. Sasa ukipanda kwa stair ukafika umechoka sana, na huyu amekalia tu, ukimkuta kule juu, wewe umefika umechoka, usimwambie wewe Freemason. Muulize mwenzangu umepita njia gani? Muulize umepita njia gani? Sema amen. Haleluya. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya juu. Sikia, Paulo anasema hivi, Wakorintho wa kwanza, napenda kutoa maandiko mengi. Wakorintho wa kwanza 15:10 anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilishindi sana kufanya kazi kupita wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu iliyokuwa ndani yangu. Paulo aliitwa wa mwisho. Paulo aliokolewa wa mwisho. Paulo hajawahi keti kikao na Yesu, lakini alifanya kazi kubwa kuliko mitume wa Yesu, kwa sababu anasema alitambua grace. Ndio maana katika Biblia nzima mtu aliyeongea habari ya neema kuliko watu wote ni Paulo. Anasema niko vile nilivyo kwa sababu ya neema. Wakati mitume walikuwa wanaitwa, huyu hakuwepo, lakini alichaguliwa kineema neema, na hiyo neema ilifanya kazi. Neema ndiyo nguvu, ina uwezo wa kukusababisha uwapite waliokutangulia. Neema ina speed. Neema haina speed governor. Neema ina overtake. Pokea upako wa kuovertake mwaka huu katika jina la Yesu. Sijaona watu wameinua mikono wapokee. Pokea neema ya kuovertake. Sema nita overtake. Sema nimepewa neema juu ya neema. Shangilia jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Biblia ni watu waliopata neema. Kwa mfano Nuhu alipata neema. Kitabu cha Mwanzo 6:8. Lakini Nuhu akapata neema machoni mwa Bwana. Nuhu akapata neema wakati Mungu alisema naangamisha dunia na vyote, lakini mtu mmoja anaitwa Nuhu akapata neema, akachaguliwa kujenga safina na akachaguliwa kutokufa na maji. Kumbe neema, ukipata neema una uwezo wa kuchaguliwa. Mungu anakuchagua. Tunaweza kuwa wengi, lakini sio wote waliochaguliwa, ni walio na neema wanachaguliwa. Pokea neema ya kuchaguliwa katika jina la Yesu. Narudia, pokea neema ya kuchaguliwa katika jina la Yesu. Sema napokea neema. Leo tarehe 28 ninatamka neema iwe juu ya maisha yako. Chochote utafanya kiwe na neema katika jina la Bwana. Maneno ya kinywa chako yajae neema katika jina la Yesu. Nasema neema ya Bwana iwe na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna ombi la kupenda lile la neema, neema ya Bwana Yesu Kristo. Wangapi wanajua kuliomba? Na ushirika wa Roho Mtakatifu. 1, 2, 3, hebu omba kwa sauti nisikie.
Omba mara saba kwa nguvu kabisa. Rudia. Mara ya tatu tena. Mara ya nne. Mpe Yesu makofi kama unaelewa katika neema. Neema ya Mungu Baba, hata kama haujui kuomba, jua hiyo ombi peke yake inajitosheleza, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nami sasa hata milele daima. Haleluya, sawa.
Neema ni kila kitu. Sema amen. Unahitaji neema. Kuimba unahitaji neema. Kutoa, kama hauna neema utatoa, utalalamika. Utatoa, utanungunika. Lakini ukiwa na neema hauwezi kulalamika. Mtu mwenye neema alalamiki. Sema amen. Mtu mwenye neema ya Mungu atukani watu. Mtu mwenye neema ya Mungu aongei habari za watu wengine. Mtu mwenye neema ya Mungu utafakari yaliyo ya Mungu. Mtu mwenye neema ya Mungu yuko karibu na Mungu mwenyewe. Mtu mwenye neema ya Mungu hata akipigwa apigiki. Mtu mwenye neema ya Mungu hawezi kufa. Mtu mwenye neema ya Mungu akijaribu kumumaliza hawezi kumalizika. Mtu mwenye neema ya Mungu hata akateleza na akafanya dhambi, neema itamfunika tena na ataendelea na safari.
Unahitaji neema ya Bwana. Unahitaji neema ya Bwana. Kwa neema hiyo utatajirika. Kwa neema hiyo utajenga nyumba. Kwa neema hiyo utaenda Marekani. Kwa neema hiyo
utafanya mambo makubwa. Neema ni upendeleo. Nuhu akapendelewa. Mtu wa pili alipendelewa hapa, tunaona Yusufu. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na vyote vilivyokuwa ndani yake vikawa chini ya mikono ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni neema ya ajabu. Alipoingia katika nyumba ya Potifa akapata neema machoni mwa Potifa, na kulikuwa na watu wengine walikuwa wanasimamia, wale wote walikuwa wanasimamia wakapigwa kalenda, wakawekwa down. Yusufu akainuka. Ukiwa na neema, ukienda mahali unapewa nafasi ya kwanza. Neema inakuinua, neema inakupandisha, neema inakupa cheo, neema inakuinua mahali pa juu, neema inakuketisha na watu walio juu. Neema ni kitu kikubwa sana kwa Ukristo. Hakuna wokovu katika wokovu Kuna vitu viwili vya msingi na vitatu ambao hautakiwi kukosa. Moja ni kutambua uwezo uliopo ndani ya damu ya Yesu Kristo, kwa sababu bila damu ya Yesu hakuna wokovu. Hakuna wokovu kabisa bila damu ya Yesu Kristo. Ya pili, imani. Bila imani hakuna wokovu, kwa sababu tunaamini pasipo kuona, tunaenda kwa imani. Katika kitabu cha Efeso 2:8 inasema tumeokolewa kwa imani, si kwa matendo. Tumeokolewa kwa imani kwa njia ya neema. Na tatu, neema ya Kristo. Neema ndio inasababisha uone maisha ya kwenda mbinguni ni rahisi. Neema ndio inasababisha maisha yako magumu yawe laini. Neema ndio inasababisha ukae maisha mazuri. Dar es Salaam kunaweza kuwa na njaa, lakini ukawa hauna njaa kwa sababu huna neema ya Mungu imekufunika. Mpatie Yesu makofi kwa ajili ya neema yake. Yusufu akapewa kuwa mkuu wa kusimamia nyumba ya Potifa, na vyote vilikuwa katika mikono ya Potifa vikaangukia mikono mwa Yusufu. Ukiwa na neema utaaminiwa. Geukia mtu ambaye, ukiwa na neema utaaminiwa. Mwambie tena, ukiwa na neema utaaminika. Sema nitaaminiwa, nitaaminika, nitaaminiwa, nitaaminika. Sema neema inasababisha niaminiwe. Wangapi wanataka kupandishwa cheo? Pokea kwa neema katika jina la Yesu. Utakuwa na hela ambao watu wenu hawajawahi hesabu. Utakuwa na uwezo mkubwa kabisa. Sasa mimi ninapoendanga kule kijijini, wale walimu walisemanga mimi sijui kusoma. Shikabakasoko timakasa. I love you Jesus. Wewe ulionichagua katikati ya watu wengi ukaniinua. Unajua hii dunia ina mambo hii. Sasa yule alikuwa ananishinda mtihani. Nikifika kijijini ninamkuta yuko shambani. Na mimi wa ajabu nilikuwa napata mkia. Sasa kumbe ile namba ya mkia ikawa namba 1. Ewa tukiwa tunaenda hivi, nilikuwa mkia. Nilifunuliwa kuona shida yangu. Tatizo lako haujafunuliwa kuona kesho. Ukiona kesho utanipigia sharuti kwa kukaa na mimi hapa leo. Yesu makofi mazuri. Haleluya, mtu wa Mungu aliye hapa. Kutoka pale pokea neema ya Bwana. Bwana akakufanikisha kwa jina la Bwana. Ninatabiri miezi mitatu ya kwanza mwaka huu, pokea neema isiyo ya kawaida. Pokea neema kwa kazi ya mikono yako. Pokea neema kwa ulimi wako. Pokea neema kwa watoto wako. Chukua hiyo neema hii miezi mitatu.
Bwana akupatie neema. Bwana akupatie neema. Watu wakikudharau, angalia usijidharau. Watu wakikuonea, angalia usijionee. Jiamini. Kama nasema jiamini. Usikae kama mtu aliyenyeshewa, jiamini. Nasema jiamini. Siku moja lazima watakubali katika jina la Yesu Kristo. Siku moja watapiga saluti katika jina la Yesu. Waliokudharau watasema yes madam, yes sir, tunajua Mungu yuko pamoja na wewe. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Chukua hiyo neema. Chukua hiyo neema hapa. Chukua hiyo neema hapa. Chukua hiyo neema hapa. Chukua hiyo neema hapa. Chukua neema hiyo hapa. Sema yes.
Kuna wakati nilikuwa ninaomba mahali pa kuhubiri na yule mhubiri ananidharau. Leo hii wote walionidharau wananiomba mwaliko.
Kwa sababu gani? Hakuna mtu anajua kesho yako. Ninaona ukiwa na kesho nzuri katika jina la Yesu. Usijiue, La Yesu. Shida ya leo inakusababisha kesho usiwe na shida. Kukosa pesa leo, kesho utakuwa tajiri. Na leo ninatengua maneno yao juu yako. Kuna watu wanasema umeisha, leo natamka hujaisha. Kuna watu wanasema umekufa, wewe uko hai. Kuna wakati nilikuwa ninaomba mahali pa kuhubiri na yule mhubiri ananidharau. Leo hii wote walionidharau wananiomba mwaliko. Kwa sababu gani? Hakuna mtu anajua kesho yako. Ninaona ukiwa na kesho nzuri katika jina la Yesu. Usijiue, una kesho nzuri katika jina la Yesu. Shida ya leo inakusababisha kesho usiwe na shida. Kukosa pesa leo, kesho utakuwa tajiri. Na leo ninatengua maneno yao juu yako. Kuna watu wanasema umeisha, leo natamka hujaisha. Kuna watu wanasema umekufa, wewe uko hai. Walisema Yusufu amekufa, walisema Yusufu amekufa, lakini kwa neema alikuwa hai. Watu walio na neema hawawezi kufa hadi ndoto itimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Kuna wakati mbingu inanyamaza kimya, kuna wakati mbingu inanyamaza kimya, na mbingu inaponyamaza kimya, jambo la kwanza watu wanakusahau, jambo la pili unakuwa haujulikani na hakuna mtu, hata ukijaribu kujieleza hakuna mtu atakuelewa. Lakini saa inakuja hautajieleza, watakueleza wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Hauhitaji kujitambulisha, ngojea neema yako ifike. Wakati wako ukifika, utatambulishwa na watu wengine. Hauhitaji kuambia watu una ujauzito, ngojea siku ifike, kitachomoka mwanangu, kila mtu ataona hiyo ujauzito. Wakati wewe nyamaza, mwezi wa pili nyamaza, watatu nyamaza. Wakiona unatema mate watadhani umepata kichefuchefu. Mwisho inachomoka hivi, wote wanaanza kuongea wenyewe, wanaongea wenyewe. Geukia mtu mwambie usinidharau, mimba yangu haijaonekana, lakini mbegu iko ndani.
Mimba
Onekana, lakini mbegu iko ndani, lakini haijafanya nini? Saa inafika itaonekana. Nasema itaonekana. Leo ninakupatia mbegu ya utajiri ndani yako. Pokea mbegu ya utajiri, pokea mbegu ya utajiri, pokea mbegu ya utajiri. Nasema pokea mbegu ya utajiri, pokea mbegu ya utajiri, pokea. Wenye kushangilia wapokee. Sema ye. Shaka. Wakati mbegu ya utajiri iko ndani yako, hakuna mtu atakuelewa. Utakaa Mbagala ile ile, utakaa Tandika ile ile, lakini ndani ya Tandika kuna mtu aliye na mbegu ya utajiri katika jina.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna mbegu iko ndani.
Hata kama haionekani iko ndani, hata kama hawaitambui iko ndani, inakuwa. Nasema inakuwa, nasema inakuwa.
Kwani mtu akiwa na miezi ya mimba ya miezi 8 anaanza kuelezeni mimi mjamzito?
Lakini wakati hauna mimba, tumbo limefuria, watu wanajua kuna kitu,
Kuna mbegu iko ndani.
Walio na mbegu ya kimungu ndani yao, kuna wakati hawaonekani, lakini siku moja inaonekana, inaonekana. Nasema inaonekana.
Nasema itaonekana. Nasema itaonekana. Wanaoamini itaonekana washangilie jina la Yesu. Kuna vitu visivyoonekana ambao hivyo vikitokea vinashinda vinashindi vinavyoonekana. Ni heri visivyoonekana, kwa sababu vitakavyoonekana vitafunika vilivyoonekana. Usidharauliwe na mtu, kwa sababu kuna aina ya mbegu. Mbegu ya maharagwe inapandwa leo, siku ya tatu inamea, lakini mbegu ya parachichi inachukua miezi mitatu. Na wakati iko katika ardhi unaweza kusema hakuna kitu, lakini wakati itaanza kuchomoka, kwanza kitu cha kwanza, ardhi inapasuka. Ardhi inapasuka kwa sababu mwembe unatokea. Naona ardhi inapasuka katika jina la Yesu. Sema ardhi inapasuka. Nenda kaangalia uone, panda maembe, maparachichi, wakati litaanza kutokea baada ya miezi mitatu minne, ardhi iwe inapasuka pa, alafu unaona kitu ndio hicho. Sasa kukua kwake kikisha kuwa kikubwa hicho, watoto kwa watoto kwa watoto watakula parachichi. Utakufa unaacha huyo mti hapo. Mbegu yako ni mbegu isiyoharibika. Wewe ni mtu mkubwa, usijidharau. Wewe ni tajiri, wewe ni bilionea, wewe ni tajiri, wewe ni shujaa. Haleluya! Leo nasikia nikutie nguvu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema nahitaji nguvu, nahitaji neema, nahitaji neema, neema ya mafanikio, nahitaji neema, nahitaji neema, nahitaji neema, neema, neema. Yaani kosa vitu vyote lakini usikose neema. Kosa vyote lakini usikose neema. Neema. Nataka nitamke maneno ya neema juu ya mtu hapa. Paulo anasema Kristo alifanywa kuwa maskini ili kwa neema yake tuwe nini? Matajiri. Nataka nitamke neema ya utajiri kwa mtu hapa. Naomba tuombe. Nitaendelea Jumapili, nina mistari mingi sana, lakini naweza kukusomea mistari miwili mitatu hapa. Nataka nikuombee sasa. Watu wenye nguvu ya Mungu walikuwa na neema. Mwingine hapa alikuwa na neema, anaitwa Stefano. Kitabu cha Matendo ya Mitume 6:8. Na Stefano akijawa na neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara katika watu. Kumbe neema pia inafanya miujiza. Neema inafanya ishara. Neema inafanya miujiza. Kwa neema utapona leo. Kwa neema utainuliwa leo. Sema amen. Nilipokuwa naomba, niangalie. Tuko mfungo wa siku 40. Na maombi haya yana vita saba. Vita ya kwanza ni ajabu. Inahitaji neema. Watu wote wamekimbia, tumebaki wachache. Wengine wamesema siku ni nyingi, watakuja mwishoni. Lakini hapo katikati watakuwa hawana ile baraka. Sikia, nilipokuwa naomba, Mungu aliniambia anaenda kuamini watu wake na kuachilia neema isiyo ya kawaida juu ya maisha yao. Kuna watu ambao Mungu atawapatia neema ya maombi. Kuna wengine watapewa neema ya kinabii.
Watakuwa naomba mpaka masaa 6 bila kunyamaza. Karabashaka takasaka masaa 6. Kuna mtu hapa kupitia wewe ndugu zako wote wanaokoka. Kwa sababu wewe kuokoka ni mlango wa familia. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya hiyo. Hautachoka haraka. Watu wenye neema hawazeeki. Hawazeeki. Neema inaondoa uzee. Wasichana wenye neema hata wakifika miaka 35 wanaonekana kama wana 18. Neema. Akitoka tu katika wewe, na ukitaka kujua wewe kuna neema inakufunika, katafute mtu wa rika lako, utafute mliozaliwa naye wakati mmoja na yuko kijijini au yuko nje anakunywa sigara, anafyeka sigara. Utaona vile amepigika, amepigika. Yuko hivi, macho yako ndani. Kama ni maziwa iliangukanga zamani haiwezi kusimama. Manguo yameisha. Leta. Haleluya. Kama una umri kama wa kwangu, katafute kama mtu kama mimi hapa. Ukiniangalia hivi unaweza kusema mimi nina 28 hivi, hata ndevu sina. Sio kwamba nimenyoa, hazijamea. Nilimwambia Bwana isizimee kwa sababu mimi nina agano la miaka mingi. Sitaki kuzeeka haraka. Na hapa nina zaidi ya miaka 40 na sina ndevu. Sio kwamba kwetu hakuna ndevu, zipo, hata mdogo wangu anazo. Lakini mimi sina. Nitaanza kumea ndevu nikiwa na miaka 60. Hapo vipi? Nusu maisha. Nikifika miaka 60 ni nusu maisha yangu. Maisha ina awamu tatu au mbili. Awamu ya kwanza miaka 60, ya pili 60 umeondoka. Maisha ina awamu tatu. Miaka 40, miaka 40, miaka 40. Sasa 40 ya kwanza nimepita. Niko awamu ya pili. Na usidhani ni kwamba nakuwa mdogo, ndio nazeeka hivi naenda mbinguni. Watu wanapozeeka sio kwamba wanarudi chini, ndio lango linaendelea kufunguka. Haleluya. Usijivune, nina miaka 70 ndio naelekea. Ndio maana Jumapili nilikwambia kuna tofauti ya injili ile nawahubiria hapa na ya wazee wetu. Mzee wetu Kitonga akija hapa hawezi kusema mtabarikiwa, pokea neema kwa neema. Usiweke. Atahubiri injili inasema tubuni, Yesu anafunguliwa sasa hivi. Naona lango inafunguka. Kwa sababu gani? Ndiye anaelekea, mlango umeanza kufunguka. Madirisha imefunguka. Wote watafanikiwa. Mimi nitatumikia Bwana. Mungu anahitaji ufanye uchaguzi ulio mzuri. Makasakatakasakata. Nyosha mikono yako mbele za Bwana. Anza kutafakari, anza kufikiri na kutafakari. Uchaguo gani unaochagua? Unachagua nini? Kile unachagua ndicho kitakachokuwa kwako. Bwana akupatie neema. Mwanza kumwambia Bwana, nipe neema. Nyosha mikono miwili juu kabisa. Baba, katika jina la Yesu tunahitaji neema. Neema ya kuishi ndani ya nyumba yako. Neema ya kukutumikia. Karabashakata. Inua mikono, fungua kinywa. Fungua mdomo wako, acha kunena. Acha kuongea na Bwana. Acha kuongea na Bwana hapa nyuma. Rabashakata. Rabashakata. Mwambie Bwana akupatie neema. Kila mtu anahitaji neema hapa. Kila mtu anahitaji neema. Kila mtu anahitaji neema. Kila mtu anahitaji neema. Unahitaji neema. Unahitaji
Shakatakasa. Rebo shakatakasa. Neema. Paulo, Mungu akamwambia Paulo, neema yangu ikutoshe. Tunahitaji neema ya Mungu ikutoshe. Omba kwa sauti. Sijasikia maombi yako. Omba kwa sauti. Neema ikutoshe. Neema ikutoshe. Neema ikutoshe. Inua mikono kabisa. Neema ikutoshe. Neema ikutoshe. Neema ikutoshe. Neema ikutoshe. Neema inakusaidia kushinda dhambi. Neema inakusaidia kushinda dhambi. Mwambie Bwana unahitaji neema ya maombi. Inua mikono, sema Bwana Yesu, nahitaji neema. Nahitaji neema.
Nahitaji neema.
Neema initoshe.
Neema initoshe.
Uwezo wa Roho Mtakatifu.
Uwezo wa Roho Mtakatifu.
Neema ya Mungu ifunike maisha yangu.
Ifunike maisha yangu.
Anza kuomba kama unajua kuomba kwa lugha, omba kwa lugha. Ramashakatakasakato. Ramashakatakasakata. Come on, come on, come on. Nataka kusikia watu wanaomba. Ramashakatakasa. Year 20. Year 20. 18. Tunahitaji neema mimi na mke wangu. Tunahitaji neema ya kukutumikia Bwana. Tunahitaji neema Bwana majeshi. Tunahitaji neema Jehova. Rabashakatakasakata. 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 Tunahitaji neema katika huduma hii. Tupe watu wenye neema. Tupe neema Bwana ya kutumika tena. Oh, shakakatakasikatibakasakate. Shika mkono wa mtu aliye karibu na wewe, inua juu. Shika mkono wa mtu, inua juu. Anza kumwombea neema huyu mtu. Shika mkono wa jirani, inua juu. Inua mkono wake, anza kumwombea neema. Tunahitaji neema Baba. Take grace. Take grace of God. Take grace of God. Take grace of mighty God. Take grace of Holy One. Take grace. Mpe mke wangu neema Bwana. Naachilia neema juu yake. Naachilia neema. Naachilia neema Bwana. Naachilia neema Bwana. Wacha neema shakatakazo. Tuunganishe Bwana. Tuunganishe Bwana. Tuunganishe Bwana. Neema ituunganishe. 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 Rabashakatakasa. Tuunganishe kanisa hili. Neema iunganishe watu katika maombi. Rabashakatakasakata. Lima baba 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 baba. Shakatakasakata. Neema ya maombi. Neema ya maombi. Neema ya kufunga. Neema ya kutafuta uso wa Bwana. Neema ya utakatifu. Riba shakatakasakata.
People. Touch your people. Touch your people, Lord. Ndio hiyo nguvu. Wale mnataka kupokea, pokea. Chukua nguvu ya maombi. La ta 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 to. Wandala mashakato. Wakati neema inapita, wengine wanafunguliwa, wengine wanafunguliwa. Neema hiyo, neema hiyo, neema hiyo. Power, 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 power. Touch, touch. Anza kuomba kwa ndimi. Omba kwa lugha mpya. Rabosa kaposa kato. Rinda rabosa kato rabakazo. Robo shekete bakato. Minda rabaka baba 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 shekete. The power of grace. The power of grace. The power of grace. Mighty God. Nyosha mikono, anza kuomba. Funga macho yako. Kuna watu wanajazwa na Roho Mtakatifu hapo. Linda ramashakatakasa. Linda ramashakatakasakato. Likakasakatakasakato. Usizoee Mungu